Uaminifu ni tunda la Roho. Tunda la Roho maana yake ni matokeo ambayo mtu anayapata ama anakuwa nayo baada ya Roho Mtakatifu kuwa ndani yake, na miongoni mwa matunda hayo ni uaminifu. Na wakati utafanya kila kitu kwa uaminifu, basi Mungu atakutendea na Mungu atabadilisha maisha yako. Leo tunajifunza faida za kuwa mwaminifu, faida za uaminifu maishani mwa mtu. Ni nini kinakuwa matokeo ya uaminifu wako? Namba moja, unapokuwa mwaminifu, Mungu husababisha mtu kuchaguliwa, wewe kuweza kuchaguliwa. Haijalishi wanaohitajika ni watu wangapi, haijalishi kazi inahitaji watu wangapi, ule tu uaminifu ambao unakuwa nao mbele za Mungu unakusaidia ama unasababisha Mungu akuchague miongoni mwa wengi. Timotheo wa kwanza 1:12. Timotheo anamshukuru Mungu kwa sababu Mungu aliona uaminifu wake na akamteua kuwa mtumishi wake. Kitakachosababisha uchaguliwe miongoni mwa wengi ni ule uaminifu ulio ndani yako. Haijalishi competition iko kubwa kiasi gani, kwa uaminifu wako Mungu atakuinua wewe. Faida ya pili ya kuwa mwaminifu, husaidia na umwezesha mtu kupata neema. Neema ni kipawa cha Mungu ambacho Mungu huwa anakiachilia kwa wanadamu bure. Neema maana yake ni nguvu ama uwezo ama upako ambao unamsaidia mwanadamu katika mambo yake yote. Unapokuwa mwaminifu, neema ya Mungu inafanya kazi ndani yako, ama neema inaingia ndani yako na inakuwezesha kufanya kitu chochote unachotamani kukifanya kwenye maisha yako. Luka 1 kuanzia mstari wake wa 26 mpaka wa 31. Kilichosababisha Mariamu akapata neema ya kubeba ujauzito bila kukutana na mwanaume, ama wa kubeba ujauzito na kumzaa mwanaume ambaye ni Yesu, ambaye ni mkombozi wa ulimwengu, ni kwa sababu ya uaminifu wake juu ya maisha yake. Neema ya Mungu ikiingia maishani mwako, unaweza jikuta unafanya vitu ambavyo hakuna mtu anaweza kuvifanya. Sehemu ambayo huwezi kusimama, unaweza kusimama kwa sababu ya neema ambayo Mungu anaiachilia maishani mwako. Faida ya tatu, uaminifu unaimarisha agano kati ya mwanadamu na Mungu. Nehemia 9 kuanzia mstari wake wa 7 hadi wa 8. Agano ni mapatano kati ya pande mbili. Yesu alimwaga damu msalabani kwa ajili ya kutengeneza agano kati ya mwanadamu na Mungu. Wakati ambapo tunaishi uaminifu mbele za Mungu, tunalinda agano letu na Mungu, tunaharibu mahusiano yetu na Mungu kwa sababu ya kuishi kwenye vifungo vya uovu. Kwa hivyo, ili kulinda agano la baraka maishani mwako, ili ya kwamba uweze kulinda mahusiano yako ya Mungu, hakikisha unaishi uaminifu. Nehemia 9:7-8, Biblia inasema aliangalia uaminifu wa Ibrahimu akaweka agano na yeye. Kilichosababisha Mungu aingie agano la baraka na Ibrahimu ni kwa sababu aliona moyo wake wa uaminifu, na alipoona moyo wake wa uaminifu akamwahidi baraka za kutosha. Faida ya nne ya kuwa mwaminifu mbele za Mungu ni kwamba utapata thawabu kutoka kwa Mungu. Unapolinda uaminifu wako na Mungu, thawabu ya Mungu itakuwa maishani mwako. Thawabu ni nini? Kwa Kiswahili cha kawaida, thawabu ni kitu ambacho mtu anakipata ama ni tuzo mtu anayoipata baada ya kushinda kitu fulani. Kama Mungu akiachilia thawabu maishani mwako, manake baraka za Mungu zitafanya kazi ndani yako. Baraka za Mungu zitadumu maishani mwako. Mithali 28 mstari wake wa 20. Uaminifu humsaidia mtu kupata thawabu mbele za Mungu. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Lakini mtu afanyie haraka kuwa tajiri akose ataadhibiwa. Kwa hiyo jitahidi kulinda uaminifu ili ya kwamba uweze kupata thawabu na kupata baraka mbele za Mungu.
Badilisha namna yako ya kutembea na Mungu, badilisha namna yako ya kutembea na familia yako, na pale utaziona thawabu za Mungu na historia ya maisha yako itabadilika. Faida namba 5, uaminifu unafanya mtu aweze kuzidishiwa. Unapokuwa mwaminifu kwenye kufanya kitu chochote, lazima Mungu akuzidishie, lazima Mungu akuongezee, lazima Mungu akupe maongezeko. Haijalishi itakuwa ni kitu kidogo kwa kiasi gani, lakini wakati utakapokifanya kwa uaminifu lazima kitaongezeka. Mathayo 25 mstari wake wa 20 mpaka 21. Kwenye huu mstari wa 11 Biblia inasema, Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Kumbe Mungu anapokupa baraka ama wakati ambapo Mungu anakupa kitu cha kukifanya, hata kama ni kidogo kwa namna gani, hata kama kina udogo wa hali gani, wakati ambapo utakifanya kwa uaminifu, kile kitu lazima kitaongezeka, kile kitu lazima kitaleta maongezeko. Lakini wakati ambapo utapewa kitu na hautakifanyia kazi, wakati ambapo Bwana atakuja atakunyang'anya kile na atamuongezea ambaye alikuwepo nacho. Na hapa ndipo linapotimia andiko, aliye nacho ataongezewa na asiyekuwa nacho hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Linda uaminifu wako ili ya kwamba chochote kile unachokifanya kiweze kuongezeka. Kinachosababisha kidogo ulichonacho kiongezeke ni imani unayokuwa nayo ndani wakati unakifanya, ni upendo ulionao ndani wakati unafanya kile kitu, ni uaminifu ulionao ndani juu ya kufanya kile kitu, na ndipo kile kitu kinaweza leta maongezeko kwako. Ndio pale ambapo kile kitu kinaweza leta faida maishani mwako. Wengi tunaamini kwenye kusimamia vitu vikubwa ili hali vitu vidogo hatuwezi kuvisimamia. Wakati utakapoweza kusimamia kitu kidogo, ndipo pale ambapo Mungu atakuamini, na wakati atakuamini kwenye kile kidogo, atakupa nafasi ya kusimamia kitu kikubwa. Uaminifu unatengeneza kibali. Kwa hali ya kawaida tu, mtu yoyote mwaminifu hana haja ya kupiga kelele wateja waje kwenye biashara yake, maana tu biashara huwa inajitangaza. Watu wenyewe huwa wanapeana taarifa kwamba pale biashara, bidhaa yake ni nzuri, pale vitu vyake ni vizuri, pale huduma yake ni nzuri. Unaweza pata kibali sehemu ambao watu wengine wanatumia gharama. Unaweza pata kibali sehemu ambao watu wengine wanatoa pesa nyingi, watu wengine wanalala hadi na waganga wa kienyeji waweze kupata hiyo nafasi, lakini tu kwa sababu ya kuwa mwaminifu mbele za Mungu, Mungu anakupa kibali hata sehemu usiyostahili.